Mtu anapoota ndoto ni halisi kabisa, lakini lazima ujue ziko aina za ndoto kama tatu ama zaidi. Kuna ndoto ya Mungu, kuna ndoto ya shetani na kuna ndoto ya mwanadamu. Lakini hapa mimi nazungumzia ndoto ya Mungu ambayo Mungu anakupa taarifa juu ya jambo fulani litakalokupata baada ya miaka kadhaa. Inawezekana umeota miaka mingi na leo umepatwa na tatizo. Mungu hawezi kufanya kitu chochote bila kukutaarifu, lazima akupe taarifa. Unaenda kunyanyuliwa, unaenda kushuka, lazima Mungu akupe taarifa. Ndoa inavunjika, watoto wataharibika, lazima Mungu akupe taarifa. Unaenda kufaulu, unaenda kufeli, lazima Mungu akupe taarifa. Unaenda kufa, unaenda kupona, lazima Mungu akupe taarifa. Wale wote waliopewa taarifa wakazifanyia kazi walipona. Mojawapo aliyekuwa Yusufu. Biblia inasema mchukue mke wako na ukimbilie Misri. Yusufu akafanya hivyo, akamponya mtoto na mke wake, na yeye mwenyewe akaondoka. Lakini kuna watu waliopuuzia ndoto wakafa, wakasema kwamba hii ni ndoto tu. Na leo nimekuja na ndoto ambayo ukisema ukiota meno yanang'oka, nini maana yake? Ukiota meno ya mbele ili yamebaki moja, ukiota meno ya mbele imebaki moja, maana yake ni nini? Vitu vyote vitakufa, vitu vyote vitakufa na utapoteza ndugu zako wote. Vitu vyote utakufa, vitu vyote vitakufa na utapoteza ndugu zako wote, alafu wewe utakuwa wa mwisho kufa. Unaona, unapoota meno, jino moja tu limebaki, alafu yote meno hayapo, maana yake vitu vyote utapoteza, ndugu zako utapoteza, kazi, biashara utapoteza, na wewe utakuwa wa mwisho kufariki. Angalia, wako leo watu ambao wako duniani wanaishi, hawana kabisa ndugu, hawana baba, hawana babu, hawana chimbuko lao, ni yeye tu peke yake ameishi. Lakini kuna ndoto ilikuja kwamba utaota, aliota kabisa jino moja. Maana yake nini? Ndugu zako wote watapotea, vitu vyote utapoteza, na wewe utakuwa wa mwisho kufa. Hilo jambo akikupa taarifa namna hiyo katika ulimwengu wa roho, utakapokuwa, ili kuizuia hiyo hali isitokee, nyanyuka usiku, fanya maombi, funga siku tatu, alafu simamia neno la Isaya 7 sura ya 7. Biblia inasema Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Unaona, usipuuzie kabisa ndoto kama hizi. Lakini ndoto hiyo hiyo ukiota meno yanang'oka, maana yake nini? Ni watu tegemezi wanaondoka kwako. Ukiota kabisa meno yanang'oka, maana yake ni kwamba watu tegemezi wanaondoka kwako. Tegemezi maana yake baba, mama, ndugu, rafiki zako wa karibu, wale watu unaowategemea wanaondoka kabisa. Kwa hiyo simama kwenye maombi, funga siku tatu, omba Isaya 7:7, simamia hilo ndoto, simamia hiyo ndoto na uivuruge katika ulimwengu wa roho, na mwambie Mungu jambo hili halitasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Mungu. Naweza ukaweka kifua kichwani, wewe uliyeota ama wewe unayekataa hiyo hali, katika jina la Yesu Kristo. Linasimama kinyume na kila ndoto ya kukosa utegemezi kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu mtu Mungu, watu tegemezi hawataondoka kwenye maisha yake. Hiyo ndoto umempa taarifa ili asimame, ili ajijue, ili ajiandae. Rita ramasi teramasha taraba ya repo satara mashata. Ninaondoa kabisa hiyo ndoto isitokee kwenye maisha yake. Ninaivunja hiyo ndoto ya kukosa tegemezi kwenye maisha, ya kubaki ukiwa na kubaki yatima katika maisha yake. Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo mfalme hai, usiue kizazi chake, usiue familia yake, usiue ndugu zake, kwa damu ya Yesu Kristo mfalme. Kuwepo, ninatabiri wazee kwenye mji wake, ninatabiri wazee watokee kwenye mji wake kwa Mamlaka ya jina la Yesu. Rita rababababa rita na musheti riandura makarika ribo shatirinta riamasata rika ramusheti riamamamasiti rita rama mamasata. Mungu, ninawakusanya ndugu zake pamoja kwa damu ya Yesu Kristo. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na mauti katikati yake, hakutakuwa na hina yoyote kwenye familia yake kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu hakutakuwa na uharibifu wa aina yoyote. Ninasimama kinyume na hizo roho, ninasimama kinyume na kila roho, roho ya uharibifu, roho ya mauti, roho ya kupoteza watu wa muhimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu aongeze watu muhimu, hiyo ndoto isitokee katika ulimwengu wa mwili kwa damu ya Yesu Kristo mfalme hai. Ninafunika kwa damu ya Yesu, ninafunika maisha yake, ninafunika watoto wake, ninafunika mama yake. Anapoenda kumaliza mwaka huu, Bwana amalize vizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia ulinzi kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Kwa majina yangu naitwa B.a Laurent. Tunaweza tukawasiliana katika 07659156 na 04 kwa ajili ya maombi na kujua tafasiri kadhaa. Mungu akubariki sana, akupe ndugu wema, akuongezee watu ambao watakuwa tegemezi, watu ambao utaenda kwao na kupata msaada, na Mungu akubariki.